Kwanza kwa msimu huu sidhani kama kuna siku ambayo tuliwahi kuruhusu idadi ya magoli hayo matatu. Ya unaiona inakuja kutokea mechi against Singida. Ya kiujumla ukiacha maneno mengi, lazima mtu akifanya vizuri msifie kwa kweli. Singida walikuwa bora, yani walikuwa na kila sababu ya kushinda katika ile mechi kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Hatukukuwa na madhara sana pale tulivyokuwa tukiwashambulia, isipokuwa wale walivyokuwa wakitushambulia walikuwa very dangerous. Yani kila linalokuja unaliona hili linaweza likazaa kitu. Kwa hiyo tulikuwa tuna hali mbaya, lakini ndio hivyo, ndio mpira. Ukishakuwa shabiki lazima kuna matokeo katili kama hayo unakutana nayo na lazima upambane nayo ili uweze kuya handle. Kwa hiyo tatizo lile lilitokea, tulipoteza mchezo wetu tukiwa katika ardhi ya Tanzanite kwa raha pale. Hatukuwa na namna kwa sababu lazima na wale pia waliokuwa wanacheza ni wanadamu, wanachoka. Ukihesabu mechi walizocheza ni nyingi, wamekuofa vitu vingapi, wameshinda mechi ngapi, wamekutoa katika mechi ngapi ngumu. Tunaona hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile kilichotokea. The way sasa hivi tulivyo, tunajipanga katika mechi tatu zilizosalia.
Na vipi, kuna cha kuwadai wachezaji wenu mpaka hapa ambapo umefika sasa hivi?
Mpaka sasa hivi naweza nikakwambia kaka Godi ni kwamba kocha Fadlu pamoja na benchi lake lote la ufundi, wachezaji wote waliosajiliwa wageni pamoja na waliokuwepo pale Simba mtaa Msimbazi, labda kama tutaamua kuwadai tuwadai NBC Premier League, kwa sababu sisi ni timu kubwa na tunahitaji kuwa timu kubwa. Haihitaji kuwa timu kubwa kwa jina, lazima uwe timu kubwa kwa kubeba vikombe. Kama unavyoona hivyo, tumemisi moja, tumecheza fainali, nyingine tumecheza nusu fainali, lakini sasa hivi tumebakiza mechi tatu za alama 9 ambazo zitatupa ushindi bila kupambana na mwingine yoyote. Lazima tunaenda kubeba alama 9 kwa ajili ya kutafuta kombe la NBC. Kombe la NBC lazima tutawadai. Lazima tutawadai kwa sababu gani? Katika ratiba yetu ya NBC mechi zilizokuwa za kupoteza na ngumu ni zile ambazo tumecheza tarehe 2, tarehe 5, tarehe 8, tarehe 11. Ndio zilikuwa mechi ambazo tunatarajia labda tunaweza tukapoteza mojawapo kwa kudondosha alama 3 au ikishindikana kudondosha alama 2. Lakini vijana wamepambana kadri walivyoweza, zile mechi hatujadondosha alama. Kaka Godi, sasa hii tunaenda kwenye kipindi cha kalenda ya FIFA nadhani.
Ya FIFA.
Ya tunarudi tarehe 15, tarehe 15 kuanzia tarehe 31 wana almost siku 10 mpaka 14 za kupumzika. Kwa hiyo mechi inayokuja ambayo mechi itakuwa ni mechi ya dabi. Hatuna namna yoyote, tunawadai washinde mechi ya dabi. Kwanza tunaitaka dabi kushinda kwa sababu hatuna namna yoyote ya kupata ubingwa, lazima tumfunge huyu ambaye yuko mbele yetu ambaye ni Dar es Salaam Young Africa.
Yanga.
Tuna ukame mwingi sana katika dabi, hatujashinda muda mrefu. Tunatamani watu watuondolee ule ukame. Tumefungwa kwenye ngao ya jamii, tumefungwa kwenye ligi kuu. Ndo kama hivyo unaona raundi ya pili inabidi tutafute angalau na sisi ushindi, kwa sababu ukiangalia hata ligi iliyoisha home and away hawa jamaa wamefanyaje? Wametufunga. Kwa hiyo hatuna namna yoyote ili turejeshe heshima yetu na makali yetu na tuone timu imejengeka. Lazima tunatakiwa kushinda game ya tarehe 15. Tunatakiwa kushinda game ya Kagera Sugar. Tunatakiwa kushinda game yetu ya mwisho dhidi ya Ken Gold pale mjini Mbarali pale Mbeya. Kwa hiyo tukikusanya alama zetu 9, haijalishi tumeshinda kigoli kimoja, tumeshinda magoli matatu. Tukikusanya alama 9, hakuna mtu yeyote atakayetufikia kaka katika msimamo wa ligi na tutakuwa ni machampion.